Timu ya kwanza kwenye makundi inayoongoza kwa rekodi za kafu ni nani? TP Mazembe alimfunga US Monastir goli 8. Wa pili Simba amemfunga Horoya goli ngapi? 7. Sema Monastir na Horoya vitu vili tofauti. Monastir hata kwenye 20 bora hayumo. Lakini Simba amemfunga timu ya kafu ambayo iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya sita barani Afrika wakati anakutana na Simba msimu wa juzi. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ndio timu pekee iliyoweka rekodi ya kufunga goli nyingi katika timu ambazo ziko ndani ya 10 bora ya nini ya CAF, ni Simba peke yake. Kwa Simba ameweka rekodi nyingi. Simba mpaka leo ana rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa duniani.
Rekodi ipi hiyo?
Umeelewa? Simba anapigwa chuma 4 na Mufulira Wanderers hapo. Simba anaenda kufanya comeback ya goli 5 bila ugenini. Mtajie hiyo timu duniani, sio Afrika utawaonea, duniani nitafutie. Kwenye ligi 5 bora zile. Nitafutie timu iliyofanya comeback ya goli 5 ugenini. Yaani upigwe chuma 4 kwako, wewe ndio ukafunge goli ngapi? 5 ugenini bila. Yupo. Simba ndio timu pekee iliyotoa mchezaji aliyofunga hat-trick kwenye hatua za mtoano, yaani robo finali, Abdalla King Kibadeni. Mpaka leo hii yani kafu tangu ianzishwe mpaka leo haijatokea. Umeelewa? Zambia na Mufulira Wanderers anapiga chuma hizo. Chuma 3. Mchezaji mfupi mdogo anapiga hat-trick mechi ya robo finali, haijawahi kutokea mpaka leo. Simba ndio timu pekee iliyoweka rekodi ya kumtoa golikipa anadaka penalti 2 katika mechi. Simba na ASEC Mimosas. Aishi Manula hakupata penalti 2 ASEC kwao. Zote kafanya nini? Simba ina rekodi nyingi za ajabu. Umeelewa? Yaani Simba ina rekodi nyingi za ajabu na ndio timu pekee imesustain katika hivi vilabu ambavyo viko media team kusustain misimu 6 mfululizo. Akiingia makundi lazima aende wapi? Aende robo. Ukimtoa National anakuja Simba. National akiingia nini? Makundi moja kwa moja anaenda wapi? Misimu 6. Ukimpanga Simba makundi ujue tayari nafasi yake moja kashaiweka kwa pani. Anapita nayo. Nyie mliobaki mtagombania. Regardless amepangiwa na vigogo wa aina gani kwenye kundi, ni Simba katika hizi vilabu ambavyo intermediate. Kwa Simba ina historia nyingi za ajabu ambazo hazijawahi kuwekwa.
Bibi, umemzungumzia Aishi Salum Manula pengine kwa kumalizia. Na katika mchezo wa kirafiki alikuwa na mchezo mzuri sana. Kwako unaiona nafasi ya Aishi Manula kuendelea kupewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba?
Watu wanasema people learn through mistake, but nina msemo mmoja ninaosema mchawi akishazoea kula nyama ya nini? Nyama ya mtu, uwaga aache uchawi.
Mchawi akishazoea
kula nyama ya mtu. Yaani ni sawa sawa na mtu anayeugua ugonjwa wa kifafa. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali wote. Ukimwona akadondoka kwenye moto tu ujue huyo hapona. Umeelewa? Lakini kabla hajadondoka kwenye moto na akaungua, huwa unaweza ukamshughulikia akapona. Ukishamwona akadondoka kwenye moto na akaungua, akapata makovu ya moto, huwa kifafa mara nyingi huwa akipona. Ndio sawa sawa na huyu Manula. Mchawi muwai kabla hajaonja nyama ya mtu. Nyama ya mtu inachukwani ili nyama iwe bora, si lazima itiwe chumvi, si ndio? Kuku ili awe mtamu lazima utie chumvi. Nyama lazima iwe tamu, lazima itiwe nini? Itiwe chumvi. Sasa ukiona mtu anakula nyama ya binadamu, nyama ya binadamu, damu ya mwanadamu ina chumvi chumvi sana. Wewe ushawahi kujikata hivi ya mfano ukaumia, ukalamba damu yako. Very taste ina chumvi. Salt test, si ndio? Sasa ukishakula nyama ya binadamu kuiacha ngumu. Na huwezi kuacha uchawi, na hata wale wakuu wa uchawi wale. Ukishaonja nyama ya mtu, huwa mara nyingi ukitaka kuacha uchawi lazima wakutoe sadaka na wewe ufe.
Bibi, tukiachana na mifano ya uchawi una maana gani sasa?
Ninachomaanisha Manula ameshaonja utamu wa kuihujumu Simba. Kuacha ngumu. Manula mimi namfananisha na Kasitu, na bahati mbaya sana na magolikipa wetu. Hichi kitu alichokujifanya Kaseja. Kaseja Simba wanamnaye mpaka leo. Kwani Kaseja aliondoka Simba akiwa kiwango kimeshuka? Kaseja mpaka yuko Kagera bado timu ya taifa anaitwa. Ni golikipa ambaye ameweza kusustain kiwango chake kwa muda mrefu Kaseja. Hakuna mwana Simba wote ukimuuliza mpaka leo. Taja magolikipa watatu bora waliopita Simba, hawezi kumwacha Kaseja. Lakini ilifikia kipindi viongozi wakanyosha mikono, bwana nenda. Unaelewa? Hata siku moja Magolikipa wote sio wa Yanga sio wa Simba. Ukishafungwa goli kuanzia 3 kwenda juu, wewe kuitumikia Simba ngumu. Tena Manula ana bahati, lakini litakuwa saizi asiwepo Simba kabisa. Goli 5.
5-1.
Yaani unaenda kutuharibia rekodi ambayo tumeiweka, tumeitunza miaka 55.
Chuma 5.
Yanga mara ya mwisho kuifunga Simba goli 5 ni mwaka 55. Akaja akarudia 93 goli 3 90, goli 3-1. Yanga hajawahi kuifunga Simba zaidi ya goli 5. Miaka 55 imepita, 68 mpaka leo. Mpaka 2003 ndo Yanga anakuja kurudia, na ndio maana wamekunywa supu za vibudu pale Jangwani. Ndio maana wameweka mabango, kwa sababu ni kitu ambacho ni historia ambayo imevunjwa. Viongozi wengi walishindwa kuvunja ile historia. Ndio maana injinia akaja kuweka mabango, akaja kuwanyosha mashabiki wake supu za vibudu, kwa sababu wamevunja historia ambayo ilidumu ndani ya Yanga. Wameitafuta, wameshindwa kuvunja ile rekodi, miaka 55 imepita. Si umeelewa? Sasa wewe utakuwa namna Manula
Lakini ameonekana akiwa na kiwango kizuri sana mchezo wa juzi.
shehe,
Analeta matumaini.
hata mkeo nyumbani akiona amekuuzi tu atakuonyesha mapenzi mengi mazuri ili uwe na imani naye. Umeelewa?
Danganya toto ukiwa
Danganya toto. Lakini mchawi aache asili ya kula nyama ya mtu. Akishaionja tu aache.
na ikatokea Simba ameachana na Manula bado.
Na anatoa angalizo, anaweza akaja kutupika kwenye mechi muhimu. Anaweza akadaka mechi mbili tatu akakupeni kitu bora kabisa. Anakuja kuwauzi kwenye mechi. Alafu hiyo mechi ndio muhimu, nyinyi mnatakiwa. Mfano, hivi tusingefungwa ile mechi na Prison, Simba tungeenda shirikisho. Tungeenda shirikisho. Kennedy Juma asingetufungisha ile mechi na nani? Na Namungo kule akaenda akasababisha tukapata sare. Mechi tulikuwa tunaongoza 2-1, mpira ushaisha. Inapigwa ndefu, Kennedy Juma anamsukuma kipa, anapiga heda yeye mwenyewe, anafunga goli. Hivi tungeenda shirikisho.
Cheza ligi.
Enoki Inonga asingejidondosha mechi na Yanga ile ya 2-1, mpaka anasababisha anatoka nje anaingia kazi. Anaenda kusababisha penalti, Yanga anatangulia goli 1. Ile mechi ilikuwa inaishaje? Yanga walikuwa wamekamatwa kila idara ile mechi. Baada ya kupata penalti Yanga ndo akarudi katika rhythm ya mpira. Tumarudisha mchezoni si wenyewe. Lakini sababu Enoki Inonga, hawa wachezaji wote nakutajia wapo.
Hapo ameshaona.
Hivi unaweza ukamwacha beki bora kama Inonga? Maana unapozungumzia beki bora Afrika sasa hivi ukitaja mabeki watano Inonga yupo. Amecheza nusu finali ya nini? Ya AFCON. Amecheza mechi ya kugombania mshindi wa tatu AFCON. Na amecheza kwa kiwango kikubwa. Anamweka benchi beki wa Lille anayecheza Lille ya Ufaransa. Sasa hivi yuko FAR Rabat, mbona hafanyi ujinga ujinga? Lakini Enoki Inonga alikuwa akienda wapi? Kama ana maagizo, akienda kwao anacheza Enoki mwingine. Akija Tanzania anakuja Enoki mwingine. Ndio Enoki wa misimu miwili. Umeelewa? Ndio sawa sawa na Manula. Kwa hiyo Manula anataka kuniambia ajue 6 za mpira. Kwamba golikipa mtu ana drive mpira mita 10. Wewe uko kwenye hadi 6 unashindwa kutoka kuwahi mpira. Mpaka mtu anayetoka kwenye hadi 10 anaenda anaukuta mpira. Viongozi wa Simba wasipoliangalia hili, wasipomueleza mwalimu uhalisia wa Manula, akimpa mechi na kwa vitu anavyomuonyesha mazoezini Manula, anaweza akampa mechi, akimpa mechi itatugharimu na watakuja watanikumbuka. Manula sio golikipa wa kupewa mechi Simba. Manula asubirie mapinduzi. Umeelewa? Manula asubirie mashindano ya Muungano na hizi mechi za FA za awali. Lakini kuanzia 16 bora, robo finali, nusu finali, Manula asipewe.
Kabisa, nikushukuru sana.
Asante.